Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa una uwezo wa kupata taarifa zetu popote unapokuwepo, na faida kubwa ya kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe na kengele kwa pembeni, hiyo itakuwezesha wewe kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa hii pindi ambapo zitapokuwa zinaweza kujiri. Ukiwa umefanya hivyo, unakuwa ni mtu wa kwanza, kwa maana ya kwamba unaweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya imeweza kujiri. Taarifa zetu nafahamu kwamba ziko moto na taarifa ambazo zina ukweli wa 100%. Bana, tuendelee kuangazia kilichotokea leo katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium pale Lupaso, majira ya saa 3 kamili usiku. Dimba liliweza kuzizima baada ya mashabiki zaidi ya 60,000 wakiweza kujaa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium kuweza kushuhudia mtanange wenye hadhi ya FIFA, hadhi ya kifainali kabisa unaweza kusema kwa mashabiki wa Yanga wanapokuambia. Yanga aliweza kumwalika Mamelodi Sundowns, miongoni mwa vilabu vikubwa kabisa kutoka pale Afrika ya Kusini, sio Afrika ya Kusini tu, unaweza kusema barani Afrika. Afrika nzima leo ilikuwa ikiweza kutizama kinachoendelea kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo umeweza kushuhudia hata wewe mwenyewe kwamba Yanga wamecheza mpira kweli kweli na wameweza kujitahidi, sio matarajio ya wengi ambavyo walivyokiona kikosi cha Young African kilichoanza kwenye mchezo huu. Wengi walitarajia kwamba leo mambo yatakayotokea itakuwa ni fedhea kwa taifa, lakini ukweli ni kwamba Yanga wamepiga hatua kubwa mno. Ukiweza kushuhudia baadhi ya wachezaji ambao hukuwahi kuwaona kwa mechi kadhaa wakiweza kucheza, lakini leo walikuwa wako moto kweli kweli. Mtu kama kina Jonas Mkude, mtu kama unazungumzia Okra Magic, Guede, umeweza kushuhudia Mzinze, Kennedy Musonda, Aziz Ki na wengine kibao ambao wameweza kung'ara katika mchezo huo. Sasa mchezo huo umemalizika dakika 90, Yanga 0 huku Mamelodi nao 0. Mchezo ulikuwa safi wa amani na utulivu kabisa ulikuwepo wa kutosha, huku ukiweza kushuhudia kila mmoja anaondoka patupu kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Sasa na kunukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Dar Young African, ambaye sasa hivi yuko kifungoni, lakini hivi karibuni ataanza kulindima kwa sababu adhabu yake inaelekea ukingoni kuweza kumalizika. Sasa na nukuu alichokisema Haji Manara baada ya dakika 90, 0-0 Yanga na Mamelodi. Sasa anasema kwamba mpira nadhani kila mmoja ameweza kutizama. Tukianza kuzungumza kiufundi, Yanga wamepiga hatua. Tuache ushabiki wa huku na kule wa kuweza kuzomeana, lakini ukweli ni kwamba Yanga anapaswa kupewa sifa yake kubwa. Kikosi mmekiona, hata mimi nilishtuka moyo wangu kwa sababu tuliambiwa kwamba wachezaji watakuwepo na wachezaji watakuwa wako vizuri, lakini cha kushangaza tumeletewa kikosi cha pili ambacho kimeweza kucheza kwa ubora mkubwa. Je, tungecheza na kikosi ambacho tunachezaga siku zote, hawa Mamelodi Sundowns wangekula ngapi? Tuambizane ukweli, Yanga tumepiga hatua. Hawa tunachokwenda kukifanya South Africa ni kwenda kuwalazimisha kuwatoa nyumbani kwao. Mpira tunaweza, mpira tunacheza, na Yanga tuna kila sababu ya kuweza kuwafunga hawa watu, kwa sababu tunaamini katika uwekezaji wetu ambao tumefanya chini ya mdhamini wetu GSM. Kwa hiyo Yanga inapaswa kuweza kujiwekea malengo yake, sio kuishia kwenye hii robo robo kama wale ndugu zetu wa kule upande wa pili. Sisi tuna lengo la kuweza kufika fainali. Kama tuliweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, inakuwaje tushindwe kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika? Tunayo sababu, tunayo nia na tuna kila njia ya kuweza kufanikisha, tunafanikisha malengo yetu. Alimaliza kusema hivyo Bwana Haji.
Sunday Manara kwenye kile ambacho alichokitizama dakika 90. Wewe pia umeweza kutizama mtanange huu dakika 90. Maoni yako ni muhimu kabisa, ukiweza kuniachia hapo kwenye upande wa comment, umetizamaje game ilikuwa vipi, tuweze kuichambua kwa pamoja. Meseji zako naona na napitia na najaribu kuweza kupitia comment kadha wa kadha, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na michezo. Usisahau kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukaendelea kutazama video hii mwanzo.